Unajua nimekuzungusha siku nyingi, lakini leo umeingia kwenye 18 zako. Hata sijui nachomokaje.
Hapa huwezi kuchomoka. Sikiliza sasa. Yaani kwanza umenizungusha sana wewe mtoto. Umenipiga chenga kama za kuku yani. Kila nilikuwa nikiforce mwanangu unakula kona. Kila nikiforce nakula kona. Sasa leo nakuja kukupata kizembe kabisa. Kwa leo yani shosho. Alafu sasa kama sasa tu haya mambo ndio hayana ushirikiano. Kama ningekuwa kuna ushirikiano ningemuita mwanangu Chei. Akaja akanishikia miguu. Akanishikia miguu hivi afu enjoy na enjoy, nikichoka namwambia mwanangu namshikia na yeye miguu.
Yaani watu wawili nyingi.
Utani tunaye basi. Ni utani. Lakini nikwambia si kama nani tu. Lakini haiwezekani, ndio hivyo, ni mambo ya watu wawili tu.
Haya, kazi kwako.
Kwa hiyo tunalala kabisa au tunaondoka
Ni wewe tu.
na mimi tu. Ah! Sasa ndio kuenjoy leo sasa. Sijui hata nianzie wapi wewe mtoto. Yaani nikuangalia kila sehemu. Yaani natamani hata ungekuwa kwenye sahani hivi nikunywe na soda. Basi. Sasa naona fungua sasa. Changamkia dili, changamkia dili. Pate leo kitu kizuri.
Wewe umezoea kutembea na watoto za watu pamoja na wake za watu, si ndio? Sasa nitakuonyesha. Na wewe haya, tangulia nyumbani.
Wewe. Wewe sikiliza brother. Mimi siogopi chai wala nini. Sikiliza, nisikilize vizuri. Huyu ashakula zangu, ashakula hela zangu nyingi sana. Ameshakula pesa zangu huyu. Sawa? Nimemwinda, nimemwinda, nimemwinda yani kama swala. Sasa leo nimekuja kumbamba, eti unajitokezea tu from nowhere. Pa! Oh, ni mke wangu, sio ya nini? Oh, aende nyumbani, aende nyumbani kwa misingi. Wewe. Sikiliza, hapa ni lazima mimi nitagamua. Alafu sikiliza. Wao tuelewane. Sawa?
Wewe kama unataka wewe uondoke, basi wewe ubaki. Uilipie.
Siwezi mimi nikawa nafanya kazi ya kufukuzia dem kama huyu mkali na nini, alafu wewe mwisho wa siku unakuja kunichukua tu kitu. Nyoko nyoko nyoko. Sijui mke wa mtu, sitaki. Mke wa mtu nini?
Unijui eh? Ngoja nikuonyeshe.
Rafiki yangu, naomba unisuke leo tunywele tuzuri mbenjuo kabisa wa hapa katikati. Japokuwa wengine wanasema we mchawi, lakini mimi nauelewaga sana ususi wako najua.
Sasa wanaosema mimi mchawi, si ningekuwa nishakuloga muda mrefu, maana kichwa chako nashinda nacho hapa nyumbani.
Nakichezea, nakifanyaje, nakifanya ninavyotaka mimi.
Ndio ushangae. Kila siku mimi naondoka hapa nipo mzima tena wa afya.
Ila acha waseme tu, kwa maana wanipunguzie chochote na wala wanizidishi chochote. Kila mtu ana nafasi yake.
Rafiki yangu, acha tu aseme. Mimi nitakuwa nakuja kila siku.
Achana nao, maana wamekosa vya kufanya.
Ndio hivyo rafiki yangu. Mambo ya watu ni kazi.
Kwa nini umeamua kujionyesha huyu? Kingine, ule mzigo uko wapi?
Mzigo nimeuhifadhi makaburini. Hivyo basi kesho itabidi tupeleke kwa mkuu. Sawa sawa.
Sawa. Mama Ema. Mama Ema. Unakumbuka nini?
Hamna, usingizi tu ulinishika. Kwa nimelala. Endelea kunisuka.
Ina maana mmechukua mauzo yote? Hata chenji hajabakiza. Yaani 1200 yote me. Ngoja nihakikishe. Kijana, wamechukua mapunguzo yote, wajaacha hata chenji. Na ila mimi nina dawa, nitakupa dawa itakusaidia sana kijana. Na hiyo dawa ninywe mimi nikuingizie wewe.
Yaani dawa gani? Dawa gani hiyo? Yaani utaniingiziaje sasa? Yaani unywe wewe afu niingizie mimi. Yaani kivipi yani?
Itabidi unipe jicho moja. Jicho moja. Nataka jicho.
Jicho unitoboe jicho tena?
Mwanaume na macho matatu. Nataka jicho hili. Jicho moja.
Wewe. Yaani kwanza nilikuwa nakuchukulia mtu wa maana mganga. Kwa hiyo mimi nikupe jicho langu la tatu, mimi nikupe. Wewe mganga fala eti. Wewe makato nini wewe? Kwa hiyo unataka mimi nikupe jicho langu la tatu mimi? Eh? Mimi nikupe jicho langu la tatu. Mimi nilikuwa nakuchukulia mtu wa maana. Nimeweka kabisa, nipe jicho langu la tatu utapona. Nyoko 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 nyoko. Wewe makato nini wewe? Unalili? Unakaa nyagwa? Oya, nitakula pua mwanangu, nitakula pua. Wa mganga, nitakula pua. Wewe unanichukuliaje wewe? Eti jicho la tatu. Kama wewe kuweza. Haya, niambie sasa. Ungekuwa wewe umepata tatizo kama la kwangu, unaweza kutoa jicho la tatu? Ungeweza?
Kijana, utatumia mafuta lakini.
Alafu wewe unaona unijui vizuri, nitakula pua.
Pia wewe unijui vizuri. Soma hiyo. Kijana. Kijana anaonekana jicho la tatu zuri. Kaka kaongea we. Aliangalia tu kwenye lada, nalisoma kwenye lada. Ala. Hao ndo wazuri.
Kazi nzuri vijana. Endapo mtaniletea siri za wanaume zingine 6 na zikakamilika kuwa 7, basi moja kwa moja nitawapatia nguvu ambayo itakuwa ni zaidi ya radi. Pamoja na kuwa mna nguvu, lakini nashukuru kuona natumia na akili. Kazi nzuri sana. Mkipata hizo nguvu ambazo nitawapatia, basi mtakuwa mna uwezo wa kujua hadi mambo yatayotokea mbele. Mtakuwa mzuiliki. Nendeni mkafanye hivyo.